Hello guys, mambo ni vipi? This is Hot Power on your fantastic online TV, I mean MiniTalkTz, na leo nimekuletea Meja Kunta, msanii ambaye anafanya poa sana katika muziki wa Singeli na anauwakilisha vizuri sana duniani kote kuanzia Zanzibar, Tanzania na Africa at all. So niko naye hapa kupitia Hot Power. It's online na Naja with my unique voice. Exclusive interview inafuata. Stick around.
Hot power. Hot power.
Kama nilivyokuambia awali kwamba kwa siku ya leo ndani ya Hot Power niko na exclusive interview na Meja Kunta, msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wake wa Singeli. Meja Kunta, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya, lakini pia kwa hii kazi yako ya mwisho ulioitoa ya Tabia Mbaya still inafanya vizuri sana.
Na nikilewa na kojoa kokote. Jamani.
Ila katika hii kazi yako ya mwisho ya Tabia Mbaya tumeona umecollaborate na msanii mchanga. Hauoni kama unampeleka mjini na ni tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya?
Kwa sababu mimi pia nimepewa platform. Wakati nakuwa nilianza kupewa support na washikaji ambao washakuwa wakubwa. Uliona kama kwa Lavalava na wasanii wengine Mr Blue na nani, walishani support, walinibeba mimi wakati sina, wakaniweka sehemu, wakaniambia okay, sasa nenda kajitafutie. So hata mimi imekuwa ikinifanya nione kwamba okay, kumbe inatakiwa nikumbuke kuna watu wanatakiwa nao wafike kwenye malengo kama mimi nilivyokuwa na wish mwanzo. Kwa nimekuwa nikijitahidi kutafuta vipaji ambavyo wanajua kuimba vizuri, ili nikiwa najua nikiweka sehemu fulani watajitafutia na wao riziki zao.
Hot power. Hot power.
Wengi wetu tunaelewa kwamba Meja Kunta na Smile the Genius kutoka Zanzibar ni watu wenye chemistry kubwa sana na ni nzuri sana. Lakini pia kwa upande mwingine kuna wasanii wengine kutoka Zanzibar ambao wanafanya kazi kama za kwako. Hivi tutegemee collaboration yoyote kati yako na wasanii kutoka Zanzibar?
Na nina washikaji Zanzibar, mashallah, nina washikaji wengi pia, hata kina Fei nafikiri kama amerudi labda juzi. Mara mwisho wakati anacheza michezo ilibidi nije huko, alinialika, lakini kwa busy kwenye kazi kazi na nini, kwa sikuweza kufika. But now nimefika hapa na marafiki zangu lazima nikutane nao kama Smile, lazima nikae naye, lazima nikutane naye, nitamwalika kule kwenye show yangu leo aje tukae tuweze kubadilishana maongezi na nini na nini. Pia nani msanii kwa msanii, wasanii wa Zanzibar, kuna msanii mmoja nishatiwaga ngoma alikuwa anaimbia Zanzibar sijui nini nini, imeimbwa na wasanii wengi wa Zanzibar, lakini inatakiwa sasa wapatikane na mtu wa Singeli wakani approach mimi. Kwa nafikiri kwa sababu nilikosa muda wa kuja, kwa leo nimekuja, wacha tucheki nao tukutane tuone nini tunaweza kusaidia.
Okay, sawa, vizuri. Lakini ukiachana na ujio wako huu uliokuleta Zanzibar, kuna kitu kingine ambacho umekidhamiria kukifanya baada ya hiki ama ni hiki tu?
Yes, nataka nifanye video, niko na video yangu na anthem kubwa nataka nitoe mwezi unaofuata inshallah. Sipoi yani, mimi naweka tu madude, ni back to back madude. Yes, kwa napiga video yangu huku kwa sababu nahitaji wazungu pia wawepo ndani yake. Kwa nimekuja huku kuwafuata na nawaweka.
Umetisha sana mzee. Moja kwa moja tuende kwenye Tabia Mbaya, wimbo wako ambao umeuachia hivi juzi tu. Tumeona mule muna wana wengi sana na ni maarufu sana katika platform, msanii kama Chino Wanaman, Clam na wengine wengi ambao wana impact. Hivi jinsi ilikuwa ni unit tu, ni umoja ama kuna mpunga ulitoka?
Video ni pesa. Ukitaka kufanya video lazima uwekeze. Sio video tu, kwenye kitu chochote. Wale watu wana kazi zao, wanalipwa kwenye biashara zao. Mpaka unaona mtu unamuinvite kwamba njoo sehemu fulani, njoo sehemu fulani. Mimi kwamba ameacha kazi zake anakuja kufanya kazi yako. Kwa hawezi kufanya bure, na wale watu ni celebrate, wana mambo yao ya msingi ya kufanya. Kwa lazima umlipe na nini. Kwa tuna invest kwenye kazi zetu sana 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 sana. Ukiona mastaa wako zaidi ya watano kwenye video moja, we hey, usifanye masiara.
Hot power. Hot power.
Badi ni mwanangu, afu anapenda mziki na anaujua. Kwa akisikia mziki anakuwa anajua oh, hii inabidi tufanye kitu fulani. Kwa muda mwingi tulikuwa tunakaa tuna discuss, akawa aliona kwamba dude ilishakuwa kubwa, lakini akasema kwamba na mimi natamani niongezee kitu cha kwangu pia. Nikiongeza kitu niipe ngoma nguvu zaidi. Nikasema poa mwanangu, hem jaribu. Aha, unajua mtu mbaya tena. Alivutia imo.
Kwani mchumba unataka nini mchumba?
Hot power. Hot power.
Okay, baada ya remix na Mario tutegemee kazi nyingine yoyote kutoka kwako?
Ya mimi nzuri nimeimba na wasanii wengi wa Bongo Flava, niko na Dude na niko na Stamina. Niko na Stamina na Kontawa ndani ya ngoma moja na Meja Kunta.
Yatoka Exclusive.
Imagine. Natoka mwaka huu.
Eh bwana, kabla hujafunga mwaka.
Yaani Kabla hatujafunga mwaka na madude matatu nimebakisha ndani, natoa mwaka huu.
Wajipange.
Ah, usifanye masiara. Na miezi mingapi? Huu mwezi wa saba. Kwa na miezi mingapi imebaki? Miezi mitano eh?
Miezi mitano, yes. Bakiza miezi mitano. Imagine miezi mitano na madude matatu.
Atakaa mtu.
Yaani napiga madude matatu, nina dude moja linaitwa Wamelala, niko mwenyewe, nina dude moja liko featuring Stamina Kontawa, nina dude moja nimempiga Elisha, yuko na Mr Blue. Yaani na madude matatu hayo madude.
Itakuwa kumoto sana.
Astaghfirullah.
Sawa,
Na dude moja niko na Lava Lava. Lava Lava na tajiri hapo juzi. Na dude lingine liko ndani niko na Lunya. Na dude lingine hilo niko na Moni Central Zone. Usifanye mchezo bro.
Sio mchezo, tumalize.
Na nani na dude lingine niko na Mac Voice linatoka nao mwaka huu. Hilo linatoka mwaka huu.
Nne hizo.
Na nne nimekupa ngoma sita hizo.
Sita hizo, lakini mwaka huu tunaachia.
Nimekupa sita hapo. Mwaka huu mimi za kwangu hizo nakwambia tatu. Lakini collaboration ambazo zimeshirikiana na wenzangu, kila mtu anataka nyimbo yake atoe, hataki mambo ya kukaa na nyimbo ndani ambazo sio za kwangu.
Sio mchezo.
Mimi nimeimba tu. Niko na Mac Voice, niko na Ngunya, niko na Moni, niko na Lava Lava. Hizo featuring sio zangu. Za kwangu niko na Stamina na nani Kontawa. Ya pili niko na Elisha na Mr Blue, na ya tatu niko mwenyewe natoa mwaka huu za kwangu. Oh bro, na zote na video. Sina project ya audio, yani ni process, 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 process.
Alikuwa ni Meja Kunta, msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Singeli, na nimedondoka naye kama ambavyo umeona. It's online na JR, my unique voice on your fantastic online TV, I mean MiniTalkTz.